Dhati ya moyo wangu. Nilikupenda sana mume wangu, lakini bahati mbaya sana haukujua thamani yangu. Usinilaumu kwa njia hii niliyochagua, maana ni bora kufa ukiwa umesimama kuliko kuendelea kuishi huku ukiwa umepiga magoti.
Why? Why, Sabi? Why, Sabi, unashinda kunivumilia wakati Mungu anatuvumilia na kutusamehe pia waja wake. Sabi, ungenivumilia mimi ningebadilika na ningekuwa mume bora kabisa kwako. Sabi, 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 Sabi!
Ina maana gani hii ndoto sasa? Kwa sababu amekufa au?
Sabi, jamani, hivi ni wewe? Sitaki kabisa kuamini macho yangu.
Ndo mimi Tuda.
Mbona kama uko sawa, shida nini?
Hakuna shida Tuda, sema tu ni vile dunia haichezi fair dhidi yangu, mpaka nimeona bora niende nikaishi tu nje ya tumbo la dunia.
Dunia haichezi fair dhidi yako? Hii kauli ina maana nzito sana. Basi tufanye hivi, hem, tuende kwanza kwangu tukaongee.
Sawa, lakini shi.
Haya, twende. Kwangu ni huko, tuelekee hivi.
Wenyewe. Wenyewe.
Shemeji, karibu.
Asante. Dadako nimemkuta?
Hapana, hayupo. Ameenda Morogoro kwenye biashara zake.
Mke wangu yupo?
Hapa hajaja.
Sawa.
Yaani asubuhi unarudi nyumbani kwako, mwanaume wewe huna hata aibu.
Kwa hiyo hiyo ndo salamu, si ndio?
Hakuna haja ya salamu. Ninasema kupigia umelala wapi?
Haina haja ya kujibu kama hutaki kujua hali yangu. Alafu usichokijua, mwanaume huwa anajua wakati wa kutoka tu, wakati wa kujua kurudi kwa.
Haya. Safari wapi tena?
Ndani kuna joto sana, kwa hiyo tafuta sehemu nikapunge upepo kidogo.
Makubwa. Sasa kama ndani kuna joto, usiwashe feni.
Haina haja ya kumaliza umeme.
Yaani asubuhi hii ndio umerudi. Na asubuhi hii tena unaondoka. Sema hakuna shida. Siku zote kuti la mazoea ndio humwangusha mgema tembo. Lakini naamini ipo siku hutakaa uamini.
Ah, naona hekaya na hadidu za rejea zimeanza.
Mamangu, kuna jambo nataka tuongee, lakini naomba tuongee sana kirafiki.
Ah. Kwa hiyo siku zote huwa tunaongea kiadui, si ndio?
Hapana, sijamaanisha hivyo mume wangu. Ila tu nilichokimaanisha ni jambo ambalo nataka tuongee hapa, naomba tuongee kirafiki sana, yaani usiweze kunikasirikia.
Sawa, ongea nakusikiliza.
Unajua maisha tunayoishi kwenye ndoa yetu yananichanganya sana. Yaani kama shehe ya kusomea dua siku ambayo tunafungishwa. Mpaka nawaza hao walisahau bismillahi. Yaani kila kituko unachokijua wewe kipo kwenye ndoa hii.
Sasa unaniuliza au unaniambia?
Haya maisha yananifanya nitafakuri mno juu ya ndoa yetu. Yaani naishi kwa wasiwasi kama mmoja anayetafutwa na polisi.
Kuwa wasiwasi unajitia wewe mwenyewe, wala hakuna upotevu wote wa amani kama unaofikiria wewe.
Eti wasiwasi najitia mwenyewe na hakuna upotevu wa amani wowote.
Ehe. Haya, niambie kiupata nini rafiki yangu?
No. It's long story. Sasa nianzie wapi?
Anzia popote. Kikubwa tupate kwanza suluhisho.
Nilipomaliza chuo niliolewa. Na baada ya kuolewa ndipo nikaanza kujua tamu na chungu ya dunia. Sasa nilikosea wapi? Nafahamu fika kama unatembea na mume wangu, maana nilishakuwa naye mara kadhaa sasa. Kwa niongee tu kimwanamke, yani kiwanamke, naomba uachane na mume wangu, yule ni halali yangu mimi. Jaribu tu kuvaa viatu vyangu afu na mimi najisikiaje.
Kuna hilo, kuna lingine?
Ni hilo tu ambalo niliomba unisikilize na utekeleze.
Ningejua kuwa umenisimamishia upuuzi kama huu, wala nisingesimama. Wa kwako tu wa kwako, akitoka nje ni mali ya umma.
Hivi wewe mwanamke una akili kweli wewe?
Sasa kama sina akili ungeniona ungeniweka ndani kama mke wako?
Mbona ni majibu gani hayo ambayo unatoa mbele yangu? Hivi ni wivu aina gani ambao wewe unakupelekea mpaka kwenda kusomesha maadha ya watu huko njiani na nataka kuambia wakome kutembea na mimi?
Eti madada wa watu. Nyoosha maelezo. Mwanamke wako kwani asijue ni nani? Hata aibu uoni. Cheki sura ilivyomshuka. Kafura kama shia aliyolishwa nguruwe.
Umeweza kiburi sasa hivi eh? Sasa endelea, tajulikana mwisho wake. Sio jifanya mjuaji. Ndani kuna joto sana, kwa hiyo tafuta sehemu nikapunge upepo kidogo.
Makubwa. Sasa kama ndani kuna joto usiwashe feni.
Haina haja ya kumaliza umeme.
Yaani asubuhi hii ndio umerudi na asubuhi hii tena unaondoka. Sema hakuna shida. Siku zote kuti la mazoea ndio humwangusha mgema tembo, lakini naamini ipo siku hutakaa uamini.
Pole sana rafiki yangu Sabi. Unajua mnatisha sisi ambao tujaingia kwenye ndoa.
Hapana, wewe olewa tu. Wanaume wote sio vichaa kama yule kwangu mimi. Japo ndoa ni kama kamari, unaweza ukaliwa na kushinda.
Haya. Maana mpaka naogopa.
Dada nilishamueleza kila kitu kwa nitakachokiamua, maana kama kuvumilia nimevumilia vya kutosha.
Ndugu yangu, wewe endelea kuvumilia, maana maisha ndio haya haya. Kikubwa unakula vizuri na unalala pazuri.
Pesa na vitu vya thamani havina maana yoyote kama amani ya moyo haipo, ila ipo siku nitakachokiamua.
We Sabi, ndio umefikia huko?
Unaweza kwa sasa hivi usinielewe namaanisha nini, lakini nitakapoamua lazima utanielewa.